Ingieni.
Unashangaa nini sasa? Hmm? Unaangalia nini? Tunachotaka sisi useme ukweli. Shemeji yako huyu hapo, mwambie sasa. Yasema uliokuwa unaniambia mimi. Sitaki ushangae shangae. Da.
Samahani kwa usumbufu, nimekuleteni taarifa tu kwamba Mr. Juma alipata tatizo la shambulio la moyo, kwa hiyo amelazwa hospitali, hali yake sio nzuri. Nilichelewa kufika kwa wakati kwa sababu nilikosea nyumba, sikuwa mwenyeji wa maeneo haya. Samanini pia kwa kuingia bila ridhaa yenu. Asanteni.
Juma!
Kwa nini Juma hakuniambia ukweli? Si atakuwa ni nani huyu aliyemharibia maisha yake? Maana anaonekana kajeruhiwa sana. Sijajua kama itakuwa ni mapenzi au ni mtu alichukua mali zake. Da, ameghadhabika sana. Tatizo hajanitajia ni nani na anataka mwambie ukweli nani. Nitajitahidi niweze kulifahamu hili, nitajitahidi nilifahamu. Binafsi stori hii imenishtua, habari hii imekuwa nzito sana kwangu. Oh ya Rabbi, matatizo ya dunia. Acha nimuwahi Sofia wangu kipenzi, maana atakuwa ameumia kupita kiasi, na pia hali yake hapaswi kuwaza sana, na mimi ndio faraja yake na furaha yake. Sofia wangu, nakuja kipenzi.
Nasema hivi, ninataka kumwambia ukweli hajafika hapa. Ninayemtaka mimi aje kunisalimia ili nipone, niwe na afya njema, moyo wangu ufunguke, sio mtu mwingine, ni Bwana Joe. Nataka aje hapa Mkenya nimwambie ukweli kwamba amemuoa chui alijivika ngozi ya kondoo. Huyo mchawi karaba huyo, huyo ana shetani kabisa, sitaki kumwona kama katika maisha yangu. Na yeye nataka nimuharibie, nimwambie Joe ukweli kila kitu, lakini kumwambia tu haitotosha. Nataka Ana ateseke na yeye kama alivyoteseka mimi. Nataka nilipe kisasi kwa mchawi Ana, shetani kabisa wa kike huyu. Si nimuite jina gani tu huyu? Atakuwa ni shetani wa baharini huyu. Ibilisi kabisa huyu. Hafai, hafai mchawi karaba, hafai. Ana haufai. Nasema nitakuharibia. Sintokubali kabisa hata kidogo. Ana, tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya Ana, huwezi kuharibu maisha yangu kiasi hiki. Siwezi kukubali kuharibu maisha yangu. Siwezi kukubali.
Sasa sio atakuwa amepatwa na nini huyu mtu? Oh, ametoka hapa akiwa ni mzima kabisa. Sasa napewa taarifa kwamba amezidiwa, hajiwezi, yuko ICU. Si hizi habari ni za ukweli au leo ni siku ya wajinga duniani? Lakini nafaa tuende tukajiridhishe. Inafaa niende kwa hospitali nikamuone, maana haitakuwa kitu kizuri kwamba vya mambo haya nianze kuyasikia tu kwa watu. Hapana, wacha niende nikamuone, acha nikamuone Juma maskini. Ah, Juma pole sana jamani, si utakuwa umepatwa na nini? Au ndio wale matatizo yako ya moyo, au utakuwa umemwona mbaya wako? Oh, maskini, majanga haya huwa yanakuja tu. Hakika magonjwa, misiba iko nyuma yetu, kila kitu kinatufuata sisi tu jamani.
Dada, nisaidie basi twende huko mahospitalini nikamuone mme wangu Juma. Dada, nisaidie, mimi sipajui mahospitali yalivyo. Dada, dada, tuwahi Juma wangu jamani, mume wangu. Nitolee kitete chako cha ajabu hapa. Kama unataka si uende mwenyewe hospitali. Unaonekana Juma unamjua sana eti. Nakwambia hivi mdogo wangu, hili halijaisha. We subiri tu shemeji yako atoke hospitali.
Ina maana Tereza atakuwa hajatoka kituo cha polisi. Najaribu kupiga simu yake lakini simu haipatikani, na sio kawaida yake. Sasa hapa mbona sielewi?
Na kama simu yake itakuwa haipatikani, itakuwaje sasa? Maana hapa kuna kazi inabidi azipitie, atoe fotokopi, awapigie simu wateja, atoe mrejesho wa kazi mbalimbali. Na hizi kazi sasa yupo peke yake tu, rafiki yake naye hayupo, ni mgonjwa. Hili zoezi sasa linataka kuwa gumu. Acha nimpigie Queen, atakuwa yuko nani, nimwambie kwamba wafanye haraka ili arudi kwenye majukumu yake. Oh, mama, mbona unaingia bila hodi?
Niingie na hodi ni kwako hapa, na unaniuliza kama nani? Mtoto usiokuwa na adabu. Yaani we ni kivuruge, tena ni kivuruge haswa. Unanikera sana. Kwanza ungejua unavyonichukiza wewe, ungeongea na mimi huku uko umetazama pembeni, usiuangalie uso wangu kwa namna hiyo. Nakuchukia sana. Hivi wewe ni wakuja kwa watoto wako unaanza kuingilia mapenzi yao, yanakuhusu nini wewe? Yako yamekushindwa, utaweza ya wenzio? Yaani wewe nakuchukia sana, nadiriki kukuambia tena nakuchukia. Sijawahi kukuambia maneno ya namna hii we mtoto, ila we hauna adabu.
Mama, mbona sikuelewi? Tabia gani sasa? Maana mama umekuja na maneno makali. Au unataka nikujibu vibaya nikose radhi za Mwenyezi Mungu? Hapana mama yangu, sijafikia huko mimi. Unachoniambia hata sielewi unamaanisha nini. Sielewi kabisa unamaanisha nini mama. Labda uniambie unifafanulie ili niweze kukuelewa.
Ni kwamba tusizungushe maneno. Wewe hiyo jeuri umeitoa wapi ya kuingilia ndoa ya Sofia na Kazola wangu? Hutaki Kazola amsaidie mke wake kazi, afue, aoshe vyombo, ampetipeti, hautaki. Unataka mjukuu wangu wa kipekee awe jangili, awe jahilia. Hivi wewe baba wewe, kwanza niambie ni hadithi namba ngapi au ni sheria namba ngapi? Haya maandiko umeyasoma wapi? Nakuuliza, haya maandishi umeyasoma wapi wewe? Yameandikwa wapi? Kwenye hadithi ipi kwanza? Hivi wewe, ndiyo maana ona mashavu yalivyotepeta, ndiyo maana linazeeka mapema kabla yangu wakati nilitoto. Aya, nipe jibu haraka haraka, ni sheria namba ngapi au ni hadithi gani hiyo uliisoma wapi?
Kwa hiyo mama, na wewe unaunga mkono kweli swala la Kazola wangu, kijana wangu awe zezeta, alisholimbwata na mimi namshuhudia hivi hivi. Unakubali Kazola aanze kuwa mpishi wa kwenye nyumba yake? Kazola na mali zake zile zote. Na sifa alizonazo hapa mjini, watu wajue kwamba anafua nguo za mke wake, anafua nguo zake, anapika chakula, anatenga, ndo anamkaribisha mke wake. Hicho kitu mimi siwezi kukubali mama, siwezi kukubali kabisa. Nasema siwezi, siwezi, siwezi kuruhusu ujinga kama huo ufanyike mama, siwezi.
Aha, sasa nisikilize kwa umakini. Nisikilize we mtoto, nakupa masaa 24. Huo umeshatoka hapa, ufungashe vilago vyako vyote, nguo zako zote, na hata kama ulikuja na kunguni wako wote wafungashe uondoke nao. Hakikisha usiache kitu hata kimoja hapa. Yaani kesho nikirudi nisikukute hapa. Ikibidi hata na Kazola utakuwa unaongea naye tu kwenye simu, maana ukionana naye tu una maneno ya shombo sana. Juzi juzi tu hapo ulisababisha majanga kwa Sofia wangu. Sijui unataka jamani mimi nisipate kitukuu hivi? We mtoto wewe, sitaki niongee sana. Yaani naomba kufikia kesho masaa 20 na umeshaondoka. Usipoondoka unanifahamu vizuri, moto wangu unaujua, mimi nimemaliza. Litoto lidogo miaka 46 tu, lakini ona lione lilivyo, mashavu yametepeta. Lakini niangalie mimi, miaka 70 niko mgumu na nadunda bado. Yaani mimi na wewe leo tukilinganishwa, wewe unaonekana ni mzee wakati mimi ni mama yako. Hivyo uweze ukaona kweli? Hiyo yote ni kwa sababu ya roho yako mbaya, hutaki kubadilika. Lakini ukumbuke nimekupa masaa 24. Wewe umeshaondoka, la sivyo tutajaza watu.
Lione lilivyo, unazeeka vibaya weye.
Naomba unisamehe mke wangu, najua nimechelewa, lakini nitakupa sababu za kuchelewa. Natumaini utanielewa vizuri. Wala kikao hakijaendelea, kikao hata hakijafanyika kabisa. Yametokea mauzauza na changamoto ambazo zimetufanya tuishie njiani. Kipenzi changu, kwanza pole kwa kukuweka, nisamehe sana. Najua umechukia sana. Umenisamehe eti? Si ndio umenisamehe kipenzi?
Staki.
Na na. Nyam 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 tam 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 tam.
Huyu binti wa watu amekuja hapa muda mrefu sana, amekaa, alikuwa anaongea peke yake, lakini kwa sasa naona hadi anaanza kusinzia. Maskini, sio anaishi wapi tu, lakini anaonekana ni binti mzuri sana, binti mrembo, lakini amegubikwa na wimbi la mawazo. Anasinzia mwenyewe na usingizi umemkamata kweli kweli. Du, pole yake. Binti mrembo kama wewe, sio na mawazo gani tu? Da, maisha haya Mungu aweza akakupa vyote bana. Wewe una mashida yako mengi tu. Haya bana, endelea kusinzia zako hapo. Ila uangalie, we makini. We makini sana. Hii mitaa huwa sio mizuri hii.
Vipi kaka yangu? Kaka yangu Juma, pole sana kaka. Ah, jamani, nasikitika kuona kwamba uko katika hali hii. Naumia sana. Wewe ni ndugu yangu. Pole sana ndugu yangu. Ah, nimepewa taarifa hizi nikapata mshtuko mkubwa sana. Kwanza nimeambiwa kwamba uko ICU, lakini nashukuru Mungu nimekukuta kwamba unazungumza na una afya njema, japo sijui nini kilichokukuta. Kaka yangu Juma, unaweza ukaniambia kimetokea nini? Jamani, niambie kaka, kulikoni kaka yangu?
Mdogo wangu, mdogo wangu Shomile, ni kweli, ni kweli kabisa, ni jambo la kushtukiza, lakini naweza nikasema kwamba kati ya siku ambazo nimekutana kitu cha ajabu ni leo. Hivi unajua kwamba mdogo wangu yule mchawi Kalaba bado anaishi? Yaani nilivyomwona mimi sikuamini kwa kweli. Mdogo wangu, huwezi kuamini kwamba yule mtu alionifanya nikafikia hii hatua hii, yule shetani alionitafuna kwa kipindi kirefu, aliyekuwa kikilamba kichogo changu, nimemwona leo, hata sijaamini kwa kweli. Nahisi moyo wangu unataka kupasuka, unataka kupasuka, lakini nashukuru Mungu amenilinda, niko hai mpaka sasa. Nimeumia sana na nimeumizwa sana na kitendo hiki. Sikutarajia kama ningeweza kumwona katika maisha yangu, lakini leo nimemwona, na hii ndio chanzo cha kunifanya niwe hivi. Nimemwona mchawi wangu, mchawi wa maisha yangu. Ana.
Ana bado yupo. Bojo bojo, chonka chonka, mbwenu mambe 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 koyo. Mama we, shetani yule, shetani yule bado yupo.